Ni diwani wa kata hii ya Nata. Namshukuru Mungu ni kipindi changu cha pili katika nafasi hii. Karibuni wageni wote mliotoka sehemu mbalimbali, jisikieni huru, jisikieni amani. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba pia nitambue viongozi wote walioko meza kuu. Naomba nitambue uwepo wa wageni wetu wote, wazazi pamoja na walezi wa watoto wetu. Naomba nitambue uwepo wa walimu pamoja na stafu yote kwa ujumla waliopata wasaa wa kuungana nasi, lakini kipekee sana waandishi wa habari wote ambao sikuwataja katika hayo makundi. Na kwa kweli tumekusubiria kwa hamu ili upate nafasi ya kuja kutuongozea zoezi kubwa la kuwapongeza vijana wetu kwa kipindi cha miaka miwili wakiwa nasi hapa Nata Sekondari. Na mimi naomba nitumie nafasi hii kipekee kukushukuru wewe pamoja na ulioongozana nao kwa ajili ya kutenga muda na uko nasi hivi leo. Mimi ninaomba niseme kwa ufupi sana. La kwanza niwapongeze vijana wetu wa kidato cha sita kwa kuhitimu kidato chao cha sita miaka miwili wakiwa hapa Nata Sekondari. Hongereni sana wanafunzi wa kidato cha sita. Lakini niwashukuru walimu wetu na stafu yote kwa ujumla. Lakini hapa pia niwashukuru wazazi wa kata yetu ya Nata, wanafunzi ambao wamekuwa wakiwapa ushirikiano hata kuyahitimu masomo yenu ya kidato cha sita. Ninafahamu nyie sasa ni watu wazima. Sioni kabisa sababu ya kutumia muda mwingi katika kuwapa nasaha. Bila shaka mmeshaziishi hizo nasaha kutoka kwa wazazi, kutoka kwa viongozi na walimu katika hatua zote mlizozipitia, na hii ndio sababu hata leo mko mbele yetu kwa ujasiri mkubwa mkituambia kwamba mnao uwezo wa kufanya vizuri katika mtihani wenu. Hongereni sana. Lakini mimi mgeni rasmi nimesikia kila aliyesimama, hasa vijana wetu wa kidato cha tano, cha sita, wanasema wanategemea kufanya vizuri na shule yetu iwe ya tano. Mimi nataka niwaulize, hiyo namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mnamwachia nani? Mnamwachia nani? Mmesema top 5, sasa simameni mseme nyie mtakuwa wa kwanza Tanzania nzima. Ndiyo. Ndugu zangu mliofika hapa, niwakumbushe, imesomwa hapa taarifa ya shule, mmesikia. Yaani unaianzia Tanzania hii mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, mikoa yote ya Tanzania, unaipata shule ya Makundusi ya Nata ni shule ya tatu kwa shule zile za kijamii. Mwalimu amesema hapa, shule ya tatu Tanzania nzima. Kwa nini tuwapigie makofi Nata Sekondari? Hata hayo makofi hayatoshi kwa kweli, kwa zawadi waliotupatia. Tupige makofi mengi sana kwa Nata Sekondari. Tunachukulia ni jambo la kawaida. Naomba nirudie, inaonekana ni jambo la kawaida, lakini ni kazi kubwa imefanywa. Wewe fikiria Tanzania ilivyo, wewe fikiria mikoa yetu ilivyo, itazame Dar es Salaam, Mbeya, Morogoro, wapi, lakini unaipata shule ya kijamii yenye wanafunzi wa kidato cha sita ati imefanya vizuri Tanzania nzima ya tatu. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini tunaomba, mimi nimeendelea kusema kuwa watatu ni jambo jingine, lakini ninaomba staff pamoja na walimu tuendelee kujitahidi ili iwezekane kuendelea kumaintain nafasi. Tunaweza tukawa watatu, lakini tukawa wa 10, ndio tukawa wa 13, lakini miaka michache baadaye kama hatutajipanga vizuri tukafanya vibaya itakuwa aibu. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kuwa na umoja huo huo, tuendelee kufanya vizuri Nata Sekondari ili iendelee kung'ara na kung'ara zaidi. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama kiongozi wa kijamii niliyopo Nata nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitasema kwamba tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia fedha nyingi sana kwenye kata yetu ya Nata, na hapa leo tuzungumzie madarasa matatu tuliopewa na fedha kutoka serikali kuu. Mama Samia tumpigie makofi mengi sana. Ametupatia fedha milioni 60, lakini Makundusi pia tumepewa milioni 60. Lakini kwenye hizi fedha tuliopewa, kijiji cha Nata nacho kimetuchangia, umesikia, milioni 4, milioni 5 na laki 6. Kwa kweli tuna kila sababu ya kuwapongeza. Sisi kama viongozi wa kijamii Tutaendelea kutimiza wajibu wetu kama walezi na kama washauri pamoja na usimamizi wa taasisi zilizo kwenye maeneo yetu. Na hata haya matunda mazuri yanayoonekana kwa wanafunzi wetu kidato cha sita, isingekuwa rahisi kama walimu wetu, sisi viongozi wa kiserikali, viongozi wa kijamii, tungeongoza kuleta mivurugano, kuleta tafrani, kuondoa utulivu kwenye shule yetu. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa kijamii, wajibu wetu ni kuwa walezi, kuhakikisha kwamba tunaleta utulivu katika taasisi, utulivu wa kisiasa na mambo mengine yanayotuhusu kama viongozi katika kuisimamia taasisi, tunatimiza wajibu wetu. Na ndiyo maana unaona yuko mkuu wa shule na stafu tunashirikiana vizuri kuhakikisha kwamba miundo mbinu kwa kushirikisha vijiji vyetu vinaendelea kufanikiwa. Na ninaomba niendelee kusisitiza kwamba mwalimu mkuu, pamoja na yote yaliyosemwa kwenye risala, mimi sitaki kuijibia risala ya mgeni rasmi, lakini sisi kama kata ambako shule hii ipo, ni wajibu wetu, tutaendelea kuhakikisha tunaratibu vizuri ili kile kinachowezekana tuhakikishe shule yetu inapata hiyo miundombinu iliyokosekana. Nisitumie muda mwingi, lakini naomba niwaombee sana, na ninafikiri hapa iwe ni wajibu wetu sisi wote wazazi pamoja na wananchi kwa ujumla kuwaombea watoto wetu ambao wanaendea mtihani wao wa kidato cha sita hivi karibuni, ili waweze kupata mwanga na kuujibu mtihani wao vizuri, ili panapo majaliwa waendelee na masomo yao ya chuo kikuu, inshallah wawe viongozi wakubwa kwenye taifa letu. Mwisho kabisa,
Andikia message nipo kwenye kikao.
nisisahau kuleta salamu nyingi za Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Serengeti, Mheshimiwa Amsabi yuko bungeni anaendelea na majukumu yake, lakini ameniambia nilete salamu zake kwamba yuko pamoja nasi na ishara akirudi, ikiwa kama mjamaliza mitihani yenu atapata nafasi ya kuja kuwasalimia ili kuwatia moyo kuelekea mtihani wenu. Mungu awabariki sana, Mungu awafunulie ili muweze kufanya mtihani wenu vizuri. Asanteni sana.